Tunachokipitia kinini sasa?
Kwa matokeo ya hivi leo.
Ulizia kwanza mchezo wa leo. Usikimbilie kugeneralize mambo. Ulizia mchezo wa leo afu tutakwenda kwingine.
Okay, mchezo wa leo umekuwa ni mchezo ambao ni mzuri, na pia ukiangalia Simba Sports Club imekuwa na rotation kubwa sana kwenye kikosi chake, ukiangalia upande wa nyuma, wa katikati mpaka wa mbele. Rotation imekuwa ni kubwa sana tangu
Swali la mwalimu hilo.
Tangu aingie kocha.
Hilo swali la mwalimu la rotations.
Lakini tumeona kwamba mmekuwa mkikosa furaha ya kupata ushindi kwa mechi kadhaa. Unadhani hii inawafurahisha wanasimba ikiwa juzi tu mmetoka kuwaomba sana watokee kuwaunga ili kuwa mashabiki wa 12, unadhani hii itakuwa ni sawa kwao?
Bado sijapata swali linalohusu mchezo wa leo.
Okay. Mechi ya leo tumeona Simba imekuwa ina concede magoli kuanzia mechi ya Young Africans, mechi na Namungo na pia mechi ya leo.
Ndio. Hamjajipanga. Kimsingi ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya leo imeisha na haikuwa mechi nzuri na wala haikuwa mechi mbaya kwa upande wetu. Malengo yetu kama Simba Sports Club ilikuwa ni kupata ushindi katika mchezo huu, kwa sababu katika michuano hii ya Champions League unatakiwa kushinda mechi zote hasa za nyumbani kwako, na tumekuwa tukinufaika mara nyingi sana na uwanja wa nyumbani, kwa maana tukipata alama tatu katika uwanja wa nyumbani. Leo imekuwa tofauti, tumepata alama moja, na mchezo wa kwanza ndio ambao unapaswa kukuonesha dira ya timu yako inaelekea wapi katika msimu husika wa mashindano, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza ndio mchezo ambao unatakiwa kushinda ili kutengeneza confidence kwa wachezaji, kutengeneza morali kwa mashabiki, na katika mechi tano zinazokuja uwe na mwenendo mzuri. Lakini bahati mbaya sana Simba Sports Club mchezo wa kwanza ambao ni mchezo wa kuonesha njia tumepoteza, kwa maana ya kupoteza pointi mbili, na si matokeo mazuri hata kidogo, kwa sababu disadvantage iko upande wetu. Sisi ndio ambao tumepoteza alama mbili na malengo ilikuwa ni kupata alama tatu. Haukuwa mchezo mzuri sana wa kuvutia. Mchezo ulikuwa wa hivyo hivyo na hatimaye tumeweza kuambulia alama moja. Ni mwendelezo wa makosa ambayo tumekuwa tukifanya katika michezo mingi kwenye hii michuano ya Champions League na hata kwenye ligi za nyumbani. Makosa ni yale yale na hatimaye tumeweza kuadhibiwa. Yote kwa yote tu ni kwamba ni matokeo yanayoumiza sana, ni matokeo yasiyotarajiwa, ni matokeo ambayo yanatupa kazi ngumu ya kufanya katika michezo inayokuja, kwa sababu katika mechi sita za Champions League unatakiwa ushinde mechi tatu za nyumbani. Ukishapoteza mechi moja kwa maana ya kupata sare, maana yake na kulazimu katika mechi tatu za away lazima ushinde moja wapo. Mwaka jana iliwezekana, tulipoteza hapa na Raja Casablanca, lakini tukashinda kwa maana ya kumfunga Vipers nyumbani na ugenini, tukachukua alama 6, tukamfunga Horoya tukaenda kwa alama 9. Sasa maisha huwa hayafanani. Inawezekana mwaka huu usimpate wa kumfunga nyumbani kwake. Kwa hiyo ukajiwekea mazingira magumu ya kwenda hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba tumejitengenezea kazi ngumu ya kufanya ambayo sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba katika mechi tatu za away mojawapo tunashinda kuchukua alama 3 na mechi mbili za nyumbani tushinde mechi zote. Kwa hiyo tumejiongezea kazi wenyewe na hatuna budi kuifanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kuja kuivusha Simba kwenda hatua ya robo finali zaidi ya Simba wenyewe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kwenda hatua ya robo finali. Tumepoteza mchezo mmoja, kwa maana tumepoteza alama 2, bado alama nyingine nyingi zinatusubiri mbele ambazo tunapaswa kuwekeza nguvu na kuchukua alama hizo atutimize malengo yetu.
Ahmed, wakati mechi inaendelea, ukiwa unatazama uwanjani namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, nini ambacho kilikuwa kinakujia kichwani kwako?
Kwanza tulitarajia turnout hii ya mashabiki, usingetegemea Kwa mwenendo ambao tumekuwa nao mechi ambazo zimepita mbili, kuwaona mashabiki wamekuja kwa wingi. Mashabiki wanakuwa influenced ama wanashawishiwa na matokeo mazuri. Kama matokeo mazuri hayapatikani, maana yake ni kwamba mashabiki hawawezi kuja. Kwa hiyo tulitarajia kuona mashabiki hawa kwa kiwango hiki ambacho wamekuja, na hata hivyo tunawapongeza wale ambao wamekuja. Hawa ambao wamekuja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba, na wale ambao hawajaja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba. Kwa hiyo wote tunasalia kuwa ni mashabiki wa Simba ambao tunaitakia mema Simba. Kutokuja ni kwa sababu ya kutokuwa na matokeo mazuri. Kuna wengine mioyo yao imeshakufa ganzi, yani liwalo na liwe. Yani leo tumepata sare, kesho kama kuna mechi nyingine anakuja. Lakini kwa mwingine akishapata sare anaumia, hawezi tena kuja. Kwa hiyo tulitegemea idadi hii ya mashabiki ambao wamekuja, na tunawapongeza waliokuja na wasiokuja, kwa sababu wote lengo letu ni moja, kuipigania Simba Sports.
Mara kadhaa umekuwa ukizungumza kwamba wachezaji ndio wana nafasi ya kurejesha furaha Msimbazi. Tujuze, umeona tani hapo ya wachezaji kwa siku ya leo, tani kimekuwa
Wamejitahidi kwa uwezo wao na tumepata tulichokipata. Of course wao ndio ambao, kwa sababu ukiangalia mashabiki wanatimiza wajibu wao kwa maana ya kuja uwanjani na kuishangilia timu. Kwa hiyo anayeweza kubadilisha hii hali ni mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu, waendelee kuipigania Simba yetu, na naamini nyakati hizi ngumu ni nyakati ambazo zinatukumbusha, yani ni nyakati ambazo zinatukomaza na kutukumbusha wapi tuboreshe.
Semaji, kwa matokeo ambayo mmeyapata hii leo, mechi inayofuata ni ugenini dhidi ya Jwaneng. Pengine hii inaongeza tuseme inaongeza pressure kuelekea mchezo huu
Ya, inaongeza pressure, na nimesema hapa kwamba inaongeza mzigo mzito kwa upande wetu sisi wenyewe. Yaani tungeweza kuwa na mechi nyepesi pengine kule Jwaneng, kwa maana ya kule Botswana, lakini sasa tumeshajiwekea mazingira kwamba ni lazima twende tukashinde mchezo huo kwa sababu nyumbani hatukushinda. Kwa hiyo pressure inaongezeka, kazi inaongezeka, ni lazima sasa tukashinde Botswana ili tufufue matumaini.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea hiyo mechi ambayo inakuja, kwa sababu tunaona population ya mashabiki imekuwa ni ndogo kama hivyo wengine.
Mashabiki kusema kweli, huwezi kuendelea kuwaambia chochote kama huku wanakokutegemea hakuna mabadiliko. Ni lazima timu ishinde. Yaani tukishinda unafikiri hata kuna unatumia maneno mengi. Yes. Ni kwa sababu hatupati matokeo mazuri, na ndio maana washabiki na mashabiki hawaji. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kushinda. Tukishashinda, hata ukipita mtaani kugonga kispika, watu wanaitika, wanakuja uwanjani. Kwa hiyo kwanza.